Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Deus Clement Sangu, mbunge wa Kwela, sasa ulize swali lake.
Kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Deus Clement Sangu, mbunge wa Kwela kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, shamba la Malonje linalojulikana kama shamba namba 48/1 Malonje katika halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga na manispaa ya Sumbawanga lenye ukubwa wa hekta 10,002 ziliuzwa na serikali kwa mwekezaji ambaye ni bodi ya wadhamini wa EFATHA Ministry. Mgogoro wa ardhi katika shamba hili unasababishwa na baadhi ya wananchi kutoka katika vijiji vya Msanda Muungano, Sikaunga na Songambele Azimio katika maeneo ya shamba hili yaliyo ndani ya mipaka kutwaliwa kinyume cha utaratibu. Mheshimiwa Spika, katika kushughulikia swala hili, serikali iliwasilisha maombi kwa mwekezaji kumega sehemu ya shamba ili igawiwe kwa wananchi na vijiji vinavyozunguka shamba hilo kwa ajili ya shughuli za kilimo, pamoja na mwekezaji kuridhia kumega sehemu ya shamba lenye ukubwa wa ekari 3,000 ili angalau kila kijiji kipate ekari 1,000. Bado wananchi wameendelea kuvamia shamba la mwekezaji. Mheshimiwa Spika, natoa rai kwa viongozi wa mkoa na wilaya kusimamia upangaji na ugawaji wa ardhi iliyotolewa na mwekezaji kwa vijiji hivyo ili kuondoa mgogoro uliopo. Aidha, uongozi wa mkoa na wilaya waelimishe wananchi juu ya kuheshimu mipaka ya ardhi ya mwekezaji kwa kuwa anamiliki eneo hili kisheria.
Mheshimiwa Deus Clement Sangu, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa fursa ya swali dogo la nyongeza. Katika bunge la bajeti lililopita, Mheshimiwa Bupe Mwakang'ata aliuliza swali juu ya mgogoro huu na ulitoa maelekezo kwamba waziri afanye utaratibu wa kuja kuangalia mgogoro huu na umalizike. Hata hivyo, nashukuru naibu waziri alikuja. Jambo lililofanyika ni kutoa maelekezo kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa wahakikishe wanashughulikia tatizo hili. Mheshimiwa naibu waziri hakupata fursa ya kwenda field kuona tatizo na uhalisia wake. Naomba tena nirudie. Naomba tena kupitia bunge lako niombe waziri aje mkoa wa Rukwa, aende akafuatilia aone uhalisia wa tatizo hili, kwa sababu swala la kumwachia mkuu wa mkoa limekuwepo tangia miaka 13 iliyopita, ambapo mkuu wa mkoa mama yangu Engineer Stella Manyanya analijua vizuri. Ninataka waziri aje na timu ya wataalamu wajifunze vizuri kuliko haya majibu ambayo anaweza akachochea hasira na mgogoro zaidi. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu. Mheshimiwa Naibu Waziri, haya sawa, asante sana. Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, majibu.
Mheshimiwa Spika, namshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake mazuri, lakini ni ungane na Mheshimiwa mbunge kwa concern yake ya kupambania wananchi wake. Naomba nimwahidi tarehe 17 ya mwezi Novemba, baada tu ya bunge hili, nitafika jimboni kwako nikiambatana na timu ambayo tumeunda task force ya wataalamu kwa ajili ya kutatua migogoro mikubwa kama hii, kwenda uwandani kuona hali halisi na kutatua tatizo hili mara moja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa.